Haleluya, napenda kukusalimia katika jina la Yesu Kristo Nazareti hai. Wakati huu nina ujumbe ambao nataka nizungumze na wewe mahali popote pale ulipo. Baada ya mtu kuokoka, Mungu anataka awe na mahusiano ya ndani zaidi na wewe. Ndio maana jina la Mungu wetu anaitwa Imanueli. Yesu Kristo, Mungu mkuu, anaitwa Imanueli. Kwa sababu gani Mungu anaitwa Imanueli? Kwa sababu Mungu anataka ushirika wa karibu na wewe, na hauwezi kuwa na ushirika wa karibu na Mungu kama hautakubali kukua kiroho. Ni namna gani unatakiwa ukue kiroho? Mtu anapomwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, anaanza katika hatua ya awali kabisa, hatua ya ushirikina. Napozungumzia ushirikina, sio neno baya kwa mtu ambaye anaanza maisha yake ya kiroho. Mshirikina ni yule mtu ambaye anamwamini Mungu kupitia mtu au kitu. Hiyo ni hatua ya ushirikina. Lakini huyu mtu sasa anatakiwa atoke katika hatua hiyo, afike katika hatua ya kuongozwa na Roho wa Mungu, sio kupitia mtu, sio kuongozwa na mtu. Anatakiwa aongozwe na Roho wa Mungu. Roho wa Mungu ndiyo amuongoze, awe na uhusiano wa karibu na Roho Mtakatifu. Huo ndio uhusiano ambao Mungu anautafuta. Mungu anataka kuwa karibu na wewe kuliko mavazi uliyoyavaa. Sio kila wakati ukipata tatizo unamfuata mchungaji, unamwambia mchungaji, mimi na tatizo hili. Mungu anataka awe na mahusiano ya karibu na wewe. Unatakiwa kukua kiroho. Kazi kubwa ya mchungaji aliyopewa na Mungu si kukuombea. Kazi kubwa aliyopewa na mchungaji na Mungu ni kukufundisha namna ya kwenda katika kuongozwa na Roho wa Mungu. Hiyo ndiyo kazi kubwa ambayo Mungu amempa mchungaji. Kazi ya mchungaji sio kukutabiria. Kazi ya mchungaji ni kukufundisha neno la Mungu ili ukue kiroho, uweze kuona yale ambayo Mungu anataka uyaone. Hiyo ndiyo kazi kubwa ya mchungaji. Lakini changamoto na makanisa tuliyo nayo wakati huu ambayo yako kwa ajili ya biashara, hayako kwa ajili ya kufanya watu wakue kiroho. Kwa kadri siku zinakwenda, watu wanaendelea kufa kiroho, kwa sababu watu wanaendelea kubaki katika hatua ya ushirikina. Watu wanabaki kuendelea kumwona Mungu kupitia mtu, sio kumwona Mungu kupitia kuongozwa na Roho Mtakatifu. Ni wakati ambao Mungu anataka akuongoze kwenye kila hatua unayokwenda, kwenye huduma unayofanya, kwenye maarifa yanayoingia katika kichwa chako. Mungu anataka akuongoze. Amina. Mungu wa mbinguni akubariki.